Bwana Spika, kupitia kanuni za kudumu nambari 44(2) cha naitisha jawabu, Bwana Spika, kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya usalama kuhusu upigaji risasi uliosababisha kuumizwa kwa Sadat Salim Abdallah ambaye ana umri wa miaka 42, Fahad Salim Abdallah miaka 35 na marehemu Amour Ahmed Salim, kijana mdogo aliyekuwa na umri wa miaka 24, Bwana Spika, risasi zilipomiminwa kwenye miili yao. Bwana Spika, Alhamisi iliyopita tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2021, Sadat, Fahad na Amour walipigwa risasi kadhaa na watu inayosemekana ni polisi katika hali isiyoeleweka. Bwana Spika, walikuwa nje ya duka dogo mno la M-Pesa eneo ya Kaloleni Mvita. Yaliyotokea ni kifo cha marehemu Amour na majeraha makubwa kwa Fahad na Sadat. Bwana Spika, la kushangaza, kusikitisha na kutia wasiwasi zaidi ni kwa polisi hawajafanya uchunguzi wowote hadi leo. Hawajarudi katika eneo la uhalifu lilipotokea, hawajaongea na majirani ama wale ambao kwamba walioona tokeo lile, wala hawajaitisha zile CCTV za maeneo karibu katika eneo lile. Bwana Spika. Bwana Spika, ikifika juzi nikiwa niko hospitali nimethibitisha ya kwa polisi hawajawafuata wale walioweza kuumizwa, Bwana Spika, ili kuweza kuchukua kauli yao na wale wote wawili walioweza kuumizwa. Bwana Spika, hadi leo nimeongea na familia ya marehemu na hadi hii leo familia hiyo hawajajulishwa kitu chochote wala kuambiwa waende waandike statement ama wao kuweza kufika katika lile duka lile, Bwana Spika. Na Bwana Spika, kupitia haya tustahili jawabu kupitia kwa mwenyekiti wa usalama mambo matatu. Kwanza, serikali imeweka mikakati gani kuhakikisha uchunguzi unafanywa na wale waliosababisha madhara na vifo wapelekwe mbele ya haki? Bwana Spika, pili, mikakati gani serikali inaweka kuhakikisha familia za waliodhurika na mkasa huu wamepewa fidia ikiwemo kulipa bili za hospitali, na lini jambo hili litaweza kufanyika? Na kumalizia, Bwana Spika, serikali ni lazima iwe wazi na kutuelezea imeweka mikakati gani kuhakikisha ya kwa hali ya usalama hususan katika wakati huu ambao kwamba tulioko wa dijitali, wameweka mikakati gani ili mambo kama haya yakitokea tuweze kujua bila ya kuchelewa wahalifu ni nani, Bwana Spika. Asante.